Jina langu naitwa Dr. Kajestina Katandukila, ndio mratibu wa shughuli ya maonyesho ya utafiti. Kwenye idara yetu ya zoolojia, sisi tumeandaa vitu mbalimbali vinavyohusiana na wanyama ambao ni kuanzia wadogo kabisa na wakubwa. Kwenye wiki hii ya utafiti tumeandaa machapisho mbalimbali ambayo ni matokeo ya tafiti za walimu pamoja na wanafunzi wao. Mojawapo ya tafiti ambayo tumeiweka ni ile ambayo tuliifanya kuna kipindi ambayo inahusu walimu wa sekondari, kuwawezesha walimu wa sekondari kuweza kufanya vipindi vya biolojia kwa kutumia viumbe ambao wako katika mazingira yao kwa kutumia gharama nafuu. Kingine ambacho tumekiweka ni vile vitu ambavyo vinakwenda moja kwa moja kwenye jamii, ni chakula cha jamii tuseme. Kwa sababu tuna wanafunzi wa mashuleni ambao wanaishi katika mazingira tofauti. Kwa hiyo tuna machapisho au matokeo ya tafiti kwenye upande wa kichocho. Tuna tafiti ambazo pia tumeziandaa ambazo nazo ni matokeo upande wa maradhi ambayo yanapata jamii kama ugonjwa wa kutetemeka. Ziapo machapisho hayo. Pia tumeandaa machapisho mengine ambayo yanahusisha maambukizi ya VVU. Kuna magonjwa au kuna jinsi hivyo vitu vinavyofanya kazi kwenye mwili ambao ni mambo ya kitaalamu zaidi. Lakini ukipita kwenye posta zetu kuna walimu ambao wao ni maguru kwenye maeneo hayo, watakueleza. Mbali na hayo, kuna tafiti za wanafunzi wetu ambao tumewafundisha sisi wenyewe. Kuna wanafunzi ambao wamefanya tafiti kwenye upande wa magonjwa kama denge. Denge ilisumbua sana. Kwa hiyo wao wametumia miti ya asili kutengeneza dawa ambazo zinaweza zikatumika kwenye kutibu ugonjwa wa denge, ambapo haijahusisha binadamu moja kwa moja wakati wa kwenda kufanya hizo trials. Tumetumia wanyama wa maabara ambao ni panya weupe. Kwa hiyo ukitembea katika banda letu pia utaona panya hao weupe tunawafuga wenyewe hapa idarani kwa ajili ya tafiti mbalimbali.